Kuwania wadhifa wa katibu mkuu wa chama hicho katika kaunti hiyo. Kulingana na taarifa ya pamoja iliyotolewa kwa wanahabari, mwakilishi wadi wa Nzambani Joseph Musyoka wanadai kuwa wanataka kuongozwa kwa kauli moja ili kuwakilisha maslahi yao katika serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza baada ya kupendekezwa na wajumbe kutoka kaunti hiyo, aidha mbunge huyo amedai kuwa wajumbe walioteuliwa katika uchaguzi uliopita hawajaweza kutekeleza wajibu wao na kuwakilisha wakazi wa Kitui serikalini ipasavyo.
Hapa tuko na the undisputed chairman wa UDA Kitui County ambaye tutachagua katika elections ambazo zinakuja, ambaye ni Mheshimiwa Nimrod Mbithuka Mbai, ama tunasema aje? Kwa hivyo tumeagree Nimrod ndiye atakuwa chairman wetu.
Sisi hatujachaguliwa kucheza na maisha ya watu wetu, tumechaguliwa kupeleka mbele maisha ya watu wetu. Tuko na shukurani, Rais William Ruto alituambia ya kwamba serikali yake, jamii yetu ya Wakamba, jamii yetu ya Kitui itakuwa ndani ya serikali yake. Na kabisa tuliona wakati waziri wa rais amekaa chini kutengeneza serikali, ile neno lake alilifuata, na leo mahali president anakaa cabinet, tuko na mawaziri wanakaa pale. Kwa hivyo tuko kwa serikali hiyo, tunajua. Jambo kuu ni ya kwamba ukija mashinani, baada ya rais kufanya vile alifanya kutuweka kwa serikali, ukija mashinani ufanye utafiti, wananchi hawasikii ile joto ya ile serikali. Na wakati tumeangalia shida mahali iko na kiini kubwa ni wale watu walipewa kazi na rais ndio wamsaidie jamii yetu isikie ikiwa kwa serikali ya William Ruto, sio watu wa kupenda watu, sio watu wa kutaka kupeleka watu mbele.